Mheshimiwa Spika, serikali inatambua upungufu wa walimu katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru na halmashauri nyingine nchini na imekuwa ikiajiri walimu wa shule za msingi na sekondari, ambapo katika kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023 jumla ya walimu 29,879 waliajiriwa, wakiwemo walimu 16,598 wa shule za msingi na walimu 13,281 wa shule za sekondari. Katika kipindi hicho halmashauri ya wilaya ya Tunduru ilipangiwa walimu 213, kati yao walimu 145 wa shule za msingi na walimu 68 wa shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023-2024 serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 ambao watapangiwa vituo vya kazi katika maeneo yenye upungufu ili kupunguza upungufu uliopo, zikiwemo halmashauri za wilaya, ikiwemo shule za halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa swali lake la msingi kabisa. Kuhusiana na swali lake la kwanza, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika ajira hizi za walimu 12,000, walimu hawa wanatarajiwa kuajiriwa kwa kuzingatia idadi yao, lakini kuzingatia pia uwiano pia na uhitaji. Kwa hiyo nikuhakikishie, kwa sababu serikali mpango wake ni kuhakikisha kila eneo lenye uhitaji, kila mkoa wenye uhitaji, kila jimbo lenye uhitaji, kila shule yenye uhitaji inapata mgao. Basi nikuhakikishie na wewe Mheshimiwa mbunge, katika halmashauri ya wilaya Tunduru shule zako na zenyewe zenye uhitaji zitapata walimu hawa. Lakini kuhusiana na swali lako la pili, Mheshimiwa mbunge, serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha inaboresha mazingira ya kufundisha na ya kufundishia katika maeneo ya vijijini, na kupitia miradi ya Boost, SEQUIP, GPE, TSP na EP4R, serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana ya kujenga nyumba za walimu ili kuboresha mazingira yao ya kufanyia kazi, lakini pia imekuwa ikihakikisha huduma mbalimbali zinapatikana, kwa mfano kuhakikisha umeme unapatikana kupitia REA, umeme wa vijijini, lakini kuhakikisha huduma za maji kupitia RUWASA zinapatikana. Imekuwa ikihakikisha kwamba barabara zile za TARURA na zenyewe zinajengwa, lakini huduma za msingi kama afya zinapatikana kwenye maeneo ya vijijini. Yote hiyo ni kutengeneza mazingira mazuri ili walimu wanaopangwa kufundisha katika maeneo ya vijijini waweze kufanya kazi katika mazingira bora zaidi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea kuzisisitiza halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba zinafanya msawazo wa walimu ili wale walimu wanaokuwa wamejazana katika shule za mjini waweze kusawazishwa na kuweza kuhamishwa kwenye maeneo ya shule zilizopo vijijini ambazo mara nyingi zinakuwa na upungufu mkubwa.